Kijana mmoja alikosana na mzee katika masaa ya usiku, saa 4 ya usiku ataka kutoka nyumbani. Mzazi wake akamuuliza, wenda wapi saizi? Ah, kuna mwenzangu. Akamwambia, mimi ninakwambia baada ya lishai hakuna kutoka. Yule kijana alikasirika, dakika 2 ninaitwa, hakuna, tulikubaliana baada ya lishai hakuna kutoka nje. Alikuwa akisoma na vitabu vyake pale, akavipaga chini kwa hasira, akaingia chumbani akafunga mlango wake barubaru. Lakini yule kijana kabla ya kulala, ni kijana mwema, akalia sana, akajuta, nimefanya nini? Namfungia mzazi wangu mlango mimi, nambwagia vitabu chini kumdhihirishia mzazi hasira. Allah amebadilisha ulimwengu kwa ajili ya kumfurahisha mzazi, mimi naubadilisha ulimwengu kwa ajili ya kumkera mzazi. Jamani, mzazi sehemu yake ni ajabu katika Qur'an. Kila ninaposoma kisa cha Musa alayhi salam nashangazwa na maneno ya Allah tabaraka wa taala aliposema, waharramna alayhi almaradhi, tulimkataza Musa kunyonya. Mtoto ana njaa, kuzaliwa hajanyonya tena, katupwa na baharini, upepo ulivyo mkali, baridi nyingi, amefika nyumbani, kila anayemnyonyesha hataki kunyonya, njaa yualia na kunyonya hataki. Allah asema tulibadilisha, ni tabia mwenye njaa kula, lakini tukabadilisha sunnatal kauni, maumbile ya ulimwengu, ikawa Musa na njaa zake kula hataki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameahidi Musa atamregesha kwa mamake. Faradadna, Allah asema lengo ilikuwa ni kumregesha kwake. Kwa nini Musa akatazwe kunyonya na ana njaa? Allah eleza kay taqarra ainuha wala tahzan, lengo ni kumfurahisha mama asihuzunike. Subhanallah, Allah muumba abadilisha umbile kwa sababu ya kumfurahisha mzazi. Wewe kiumbe dhaifu, huna chako huna lako, unabadilisha suna hii, unamkera mzazi. Utamwambia nini Mola wako? Mpenzi kijana wetu, amini, kijana huyu alilia sana, alafu akaandika barua, maneno matamu ya kumwomba msamaha baba. Akamwambia, katika nilosoma kwenye lugha ya Kiarabu ni kwamba nilisoma hadithi kwamba nyayo za mtu ni laini kuliko juu ya mguu wake. Hapa kwenye nyayo kuko softi zaidi. Kwa hivyo babangu, nataka kabla hujatoka kwenda alfajiri nikubusu nyayo zako ili nisidikishe ni kweli haya maneno kwamba chini ya mguu ni laini kuliko juu. Akaitupa barua ile, akaenda akaingiza kwenye mlango wa chumba cha baba na mama, akaingiza. Baba akiamka alfajiri aiona barua, akiisoma ni mwanawe aomba radhi, na mwisho amwambia nataka kujaribu kuangalia kweli eti nyayo ziko laini kuliko sehemu ya juu. Baba akamsubiri mtoto akifungua mlango, akamshika kichwa, akamwambia mwanangu, wala usijisumbue hilo. Hilo ni kweli, kwa sababu ulipokuwa mdogo kwa mapenzi yako tumekubusu kila sehemu. Wewe leo ataka kunibusu kwa ajili umenikera, mimi nilikubusu kwa mapenzi bila ya makero.